Kutokana na taarifa iliyotolewa na mamlaka ya utabiri wa hali ya hewa, uwepo wa upepo mkali na mawimbi makubwa, je, wavuvi wanaizingatiaje hiyo taarifa?
Huwa tunaichukulia kwa sababu tu kwa shida zetu tunakuja tu kufanya kazi, lakini tunachukulia kwamba kuna masuala ya baharini, kuna mawimbi, kuna upepo mkali, lakini sina inabidi tuje tu kwa ajili tuna dhiki na hela kwanza. Fanya kazi lakini kwa tahadhari, tushaipata hii tahadhari, tunafanya kazi hivyo hivyo kiugumu ugumu. Bali kama hivi tunavyoelezwa bwana kwenye vyombo vya habari kama hivi, huwa tunaangalia hapa bwana, kuna mawimbi, kuna upepo, lakini sisi tuko pembeni pembeni kidogo hivi. Ila nawashauri watu wenzangu, katika wavuvi wenzangu, tuishi kwa tahadhari sana. Vyombo vya habari wanavyotangaza tuwe na tahadhari hizo.
Hizi taarifa tunazipata na tunakuwa makini nazo sana. Changamoto tukiona hali mbaya zaidi hatuingii kazini, tuna cancel masuala ya kazi. Tuwe makini tu sisi wenyewe wavuvi, ya tutapoona hali ya hewa imebadilika, basi na sisi tuwe makini katika hali hiyo.
Taarifa huwa tunazipata kwa wakati na tunazizingatia lakini sasa wakati mwingine ndio hivyo itabidi tu force tu kwenda kazini kwa sababu ndio kazi yetu sisi tunafanya. Changamoto tunazopitia, unaweza ukatoa chombo kaenda majini ukakutana na upepo kama na pepo kama hizo, bahati mbaya unaweza kupata zoruba kazamisha chombo kama hivi, vitu kama hivi.
Takwimu zilizotolewa na Shirika la Chakula na Kilimo la Umoja wa Mataifa FAO mwaka 2018 zinaonyesha kuwa sekta ya uvuvi ifikapo mwaka 2050 itaathirika vibaya kutokana na athari za mabadiliko ya tabia nchi, hasa katika nchi maskini zaidi. Kutokana na changamoto hii, shughuli za uvuvi baharini zitapungua kwa kiasi cha asilimia 2.8 ifikapo mwaka 2050. Kiwango hiki kitaongezeka hadi kufikia asilimia 5.3, na sehemu zitakazoathirika zaidi ni zile zinazotegemea kwa kiasi kikubwa sekta ya uvuvi. Khansa Muhammad, Mlimani TV, Elimu Kwanza.